Mheshimiwa Deodatus Mwanyika atafuatiwa na Mheshimiwa Florent Laurent Kyombo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi, na awali ya yote nifanye marekebisho kidogo kusudi Hansard record zikae vizuri. Najua hata wewe umeshangaa. Jina langu naitwa Deodatus na sio Deogratias, na ni maneno ya Kilatini yenye maana tofauti. Mheshimiwa Spika, la kwanza kabisa na mimi niungane na wenzangu kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuteuliwa kuwa mgombea pekee wa chama chetu, na pia Mheshimiwa Daktari Nchimbi naye vile vile kwa kuteuliwa kuwa mgombea wa chama chetu. Lakini mimi nila nyongeza, napata fahari kubwa sana Mheshimiwa Spika kuwa kiongozi katika bunge lako, lakini kuwa Mtanzania ambaye nchi yetu jana na juzi imetambuliwa na ulimwengu mzima kwa sababu ya swala la nishati salama. Kwa tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake hizo kubwa za kuifanya nchi yetu iwe moja katika nchi muhimu sana kimataifa. Mheshimiwa Spika, nilipenda nichangie kwa kifupi tu swala mswada ulio mbele yetu, sheria namba 3 ya 2024/25, kwa maana ya moja kwamba ukiangalia sheria nyingi ambazo wenzangu wameshaziongea, sheria ya umwagiliaji, sheria ya pamba na sheria ya ushirika, ni sheria ambazo kwa kiasi kikubwa zinaleta swala kubwa la uwazi na uwajibikaji katika sekta za kilimo. Kwa hiyo kwa nafasi yangu kama mwenyekiti wa kamati ya kilimo niliona ni vizuri na mimi nikachangia kwenye mswada huu na nikafocus zaidi kwenye sheria ya ushirika. La kwanza kabisa katika sheria hii sura namba 211, Mheshimiwa Spika, wamesema wachangiaji wengine hapa kwamba inaongeza uwazi kwenye kuomba uundaji wa chama cha ushirika. Hapo mwanzo mrajisi aliweza kupokea application akakaa nayo, na hata kama akitoa majibu ya kutokubali asitoe sababu na asilazimike kukupa sababu au asilazimike kukujibu. Lakini sasa tunaona kwamba ndani ya siku 10 atatakiwa kutoa majibu kwa nini pengine hajaruhusu chama hicho kipate usajili. Kwa ni jambo linaloongeza uwazi. Lakini Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo ni la muhimu na nilipenda niliongelee ni ibara ya 11 ambayo inakwenda kufanya mabadiliko kwenye kifungu namba 54, 55. Ibara hii au kifungu hiki kinazungumzia masuala ya mahesabu na ukaguzi. Mheshimiwa Spika, itakumbukwa na nadhani ni jambo linalofahamika kwamba vyama vyetu vya ushirika vimerudi kwa miaka ya huko nyuma, vilikuwa katika hali nzuri sana na vilikuwa unasikia sifa kuwa mwana ushirika na vilikuwa ni icon ya uzalishaji. Lakini kwa miaka ya karibuni vyama vile vimekuwa katika hali mbaya, vilivyo vingi, pamoja na jitihada kubwa ambayo imefanyika katika miaka 10 iliyopita, tunaona kabisa kwamba vimeanza kufufuka na vinarudi na kuanza kupata ule ung'ao wake, lakini bado vinapitia changamoto kubwa. Sasa mimi natoa ushawishi wa wabunge kuunga mkono mabadiliko haya kwa sababu sheria hii ya ushirika iliyo mbele yako Mheshimiwa Spika, kwa kiasi kikubwa sana inaongeza, pamoja na kuondoa urasimu nilioongelea, lakini inaongeza uwazi, inaongeza udhibiti na vile vile inaongeza uwajibikaji. Na niseme wazi kwamba la kwanza katika kuongeza uwazi na udhibiti, unapoongelea mahesabu, mtu wa kwanza kwenye hesabu ni internal auditor wa chama cha ushirika, lakini internal auditor anakuja kuwa audited au chama kinakuwa audited na external auditor. Utaratibu wa zamani ilikuwa ni kwamba chama mkutano mkuu unachagua nani awe mkaguzi, na kwa kweli Bank of Tanzania ilikuwa bado ina role ndogo kwenye hilo, Lakini kwenye kudhibiti jambo hili sasa tunaona wazi kwamba sasa kwenda mbele mkaguzi wa chama cha ushirika atakuwa lazima aridhiwe na Benki ya Tanzania. Tuna uhakika kwamba benki yetu ya Tanzania sasa yenyewe ina utaratibu mzuri zaidi wa kujua ni nani wanaweza wakawa ni wathibiti, wanaweza wakawa ni wakaguzi wazuri kwenye maeneo ya vyama vya ushirika. Na kwa hiyo basi Bank of Tanzania itaandaa orodha ambayo vyama vya ushirika vitatakiwa kuchagua wakaguzi kutoka kwenye orodha hiyo. Hilo ni jambo la mzuri la udhibiti au control. Kwa tunashukuru serikali kwa kuliona hilo. Lakini tunafahamu wote, Mheshimiwa Spika, kwamba moja ya changamoto kubwa ya vyama vya ushirika ilitokana na ubadhirifu na wizi wa mali za vyama vya ushirika, lakini na fedha vile vile za vyama vya ushirika. Sasa sio kwamba kulikuwa hakuna udhibiti, lakini kulikuwa na udhibiti ambao ulifuata matakwa ya sheria iliyopo. Na katika kufuata matakwa ya sheria iliyopo, Mheshimiwa Spika, kulikuwa bado na urasimu mkubwa ndani ya sheria ambao ulitoa mwanya zaidi kwa wale watu wanaotuhumiwa kuwa na nafasi ya kufanya mambo mengine ambayo yatawaweka mbali na mkono wa sheria. Na sheria iliyopo mbele yetu sasa inaziba huo mwanya kwa kumpa mamlaka mahususi mrajisi wa vyama vya ushirika kwamba itakapotoka tuhuma baada ya mahesabu ambayo yamepitia kwenye process ya kuhakikiwa au kuwa audited, itakapotoka kwamba kuna tuhuma zozote kwa mujibu wa kifungu kipya ambacho kimeletwa na ibara ya 11 kifungu namba 55 kifungu kidogo namba 14, mrajisi wa vyama vya ushirika sasa atakuwa na mamlaka kwa maslahi ya kulinda afya ya chama cha ushirika na kwa maslahi ya ustawi wa chama cha ushirika kuchukua hatua zozote ambazo ataona zinafaa wakati jambo hili bado linaendelea kwenye upelelezi. Na kwa maana hiyo ni kwamba mrajisi huyu sasa, ingawa hakuweza kufanya huko nyuma, sasa atakuwa na mamlaka ya kisheria ya kudai maelekezo au maelezo kutoka kwa watuhumiwa kwa haraka kuhusiana na hasara au wizi unaosemekana, lakini atakuwa na mamlaka ya kuisimamisha bodi ya chama cha ushirika mara moja. Lakini sio hilo tu, atakuwa anaweza kusimamisha mtendaji mkuu kwa tuhuma zinazoshughulikiwa. Mheshimiwa Spika, kabla ya hapo ilikuwa lazima aingie kwenye utaratibu wa kawaida. Alikuwa na mamlaka ya kutoa surcharge, kutaka maelezo, lakini mtu ambaye anatumiwa akapewa surcharge alikuwa na uwezo wa kutoa maelezo, na kama akiona kwamba mrajisi anataka kumchukulia hatua, alikuwa anaweza kuenda kwa waziri ndani ya siku 30 akaomba, akafanya apili kwa waziri, na waziri alikuwa halazimiki kisheria kutoa mwelekeo ndani ya siku kadhaa. Alichoweza kufanya ni kwamba toka ambapo waziri atatoa maelekezo ndani ya siku 15 mtu huyo alitakiwa afanye utaratibu wa kama ni kulipa au kutolipa ili mkondo wa sheria uchukue, ili sheria ichukue mkondo wake. Lakini sasa ni kwamba waziri hana nafasi tena hiyo, au hata kama anayo, tayari mrajisi atakuwa ameweza kuchukua hatua ambazo zinaweza zikasaidia kuzuia ubadhirifu zaidi au kupoteza ushahidi. Mheshimiwa Naibu Spika, jingine ambalo ni la muhimu ambalo ningependa baadaye kutoa ushauri linahusiana na ibara ya 14 ambayo inakwenda kubadilisha kifungu namba 74 kwa kuongeza subpara namba 4. Mheshimiwa Spika, ni wazi kwamba baadhi ya maeneo ya ubadhirifu yalitokana na watu kutafuta upenyo ndani ya sheria, na watu walitengeneza makampuni na waliweza kuhamisha assets kwenda kwenye makampuni hayo, na kwa kufanya hivyo ubadhirifu uliweza kufanyika kirahisi zaidi, kwa sababu a company is a separate legal personality. Mrajisi hana mamlaka ya kushughulika na kampuni, lakini vile vile kwa maana ya kampuni, kampuni ina ripoti kwa wanahisa.
Kwa hiyo sheria ya zamani ilikuwa imetengeneza hiyo loophole na hakukuwa na miongozo ya thabiti ya kuweza kushughulika na tatizo hilo. Lakini sheria ya sasa kifungu 74 ambacho kinazungumzia uwekezaji wa fedha za ushirika, ambalo ndio jambo muhimu kubwa katika vyama vya ushirika. Katika kifungu hiki kilichoongezwa sasa, Mheshimiwa Spika, tunaona kwamba sasa mrajisi atatakiwa moja, kuhakikisha kwamba anaweka utaratibu na kunakuwa na miongozo ambayo ita guide uwekezaji. Kwa mfano, kampuni zilizoundwa, unakuta mwenyekiti wa kampuni iliyoundwa ambayo imechukua hizo mali za vyama, kampuni hiyo mwenyekiti ni yule yule ambaye ni mwenyekiti wa chama cha ushirika. Utakuta mtendaji wa chama cha ushirika naye ni katibu wa kampuni. Kwa maana hiyo there was a clear conflict of interest ambayo mrajisi peke yake asingeweza kuishughulikia kwa haraka. Na hawa watu kwa mujibu wa sheria hii iliyopo walikuwa wanaingia kwenye utaratibu wa kawaida wa kimahakama ambao wote tunafahamu, pamoja na jitihada kubwa za kupunguza mrundikano wa makesi ndani ya mahakama zetu, lakini bado challenge hiyo ipo. Kwa hiyo zingechukua muda mrefu zaidi. Lakini kwa utaratibu wa sasa wa subclause 4 ambayo inaletwa na ibara ya 14, waziri sasa atatumia kifungu 141 subclause 2 ambayo nayo imekuwa amended kwa kubadilisha subclause P kwa kumpa mamlaka ya kutoa miongozo na guidance ya namna ya vyama vya ushirika kufanya uwekezaji. Pamoja na kwamba vilikuwa vinaruhusiwa, vinaweza ingia kwenye bonds, vinaweza vikanunua shares, vinaweza vikanunua dhamana, lakini sasa sheria inamtaka waziri aweze kutoa miongozo mahususi kuhusiana na swala ya uwekezaji ambayo ndio ilikuwa conduit kubwa ya ubadhirifu na wizi kwenye vyama vilivyo vingi vya ushirika. Kwa hiyo nipende kutoa wazo na angalizo kwamba sheria hizi, rules hizi ni vizuri zikatengenezwa mapema na zikafanya ushirikishwaji kama ambavyo utaratibu unataka. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.